Shombo Benzema mtupu. TFF anataka kumchunguza yule maana anafunga anakera. Endelea na maswali.
Kazi bado. Wewe kama shabiki wa Simba ongea kidogo.
Mimi nafikiri hatujamalizana nao. Tulichoonyesha hapa ni kitu kidogo sana. Mimi naamini shughuli kamili, na kama ni ndoa basi tunaenda kufunga kule. Yaani kule ndo tunaenda kuoa jumla jumla. Kwa hiyo tumewaonyesha kwa uchache kwamba nyinyi ni mabingwa watetezi, lakini bado kwenye dimba la Mkapa nyinyi ni watoto wadogo sana. Hizi ni salamu, naamini kabisa bado kila mwana Msimbazi akae kwa kujua kwamba shughuli haijaisha, tunakwenda kumaliza shughuli kule Morocco na inawezekana.
Nafasi ambazo zimetengenezwa ni nyingi sana, na kwa Simba imekuwa kama ni kawaida, wanatengeneza nafasi nyingi lakini kuzitumia imekuwa shida. Unafikiri sasa shida tena itakuwa
Nafikiri hicho ni kilio cha mashabiki wengi. Nafasi tumetengeneza nyingi kweli na tumeshindwa kuzitumia. Mistake ndogo ndogo ambazo walikuwa wanafanya wachezaji wetu, lakini naamini hata wao nao wakirudi wakarudia ile video ama recorded ya mechi ya leo, wataona kwamba ni kweli hapa tuliwadhulumu wana Msimbazi. Sasa ili waendelee kutupa furaha, inabidi wakapambane Morocco tufike nusu finali. Yaani Simba ikishindwa kufika nusu finali msimu huu, asiweke ahadi, nitaumbuka. Simba ikishindwa kuingia nusu finali, ila mimi kama Kay Mziwanda nasema
Unasema nini?
kuingia nusu finali ni swala la lazima.
Lazima.
Hatuna chaguo. Yaani Simba safari hii ambayo Simba ya Super League ambayo ndio timu pekee ambayo inakwenda kushiriki Super League, ni lazima iingie nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Inaingiaje? Tukutane Morocco. Tuna wachezaji wazuri na wachezaji wenye uwezo. Kibu kafanyaje kaka?
Kipi kinakupa kiburi cha kusema namna hiyo?
Sina timu kubwa, timu bora ambayo imemfunga bingwa mtetezi. Hakuna kinachonipa kiburi zaidi ya ubora wa wachezaji wangu. Kila mchezaji akiingia kwenye majukumu yake, basi kila kitu kinakuwa sawa. Hakuna kitu ambacho tunajivunia nacho sana. Hatujivunii mvua wala jua kaka.
Goli moja si goli. Mmefanya hivyo kwa Orlando
Ni goli kaka, na ndio maana linaitwa goli. Ukisema goli si goli unaikosea heshima mpira. Kuwa na adabu kidogo na mpira kaka. Ukisema sio goli, tutakukamata tukupige vimakofi hapo. Sawa sawa. Goli ni goli. Umenielewa? Ni goli, na ndio maana wametoka hapa wameumia, na ndio maana walikuwa wamepaniki. Hakuna ushindi mwembamba kwenye mpira kaka. Sasa tutajua kama ni mwembamba. Kama ungekuwa ni ushindi mwembamba basi nao wangefunga pale. Sisi tulikuwa tunacheza wote. Tunachotafuta sisi ni ushindi. Umenielewa? Na tunaenda kwao pia, tunaenda kwa nguvu za kusema tunataka kushinda. Sasa wao wanaweza kashinda goli moja, mkasema lile ni goli. Ila alofunga Simba sio goli. Tunasemaje? Hakuna ushindi mwembamba wala mnene hapa. Tunachojua leo tumempiga bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Wydad Casablanca, na kwao tunamtoa kama upepo.
Wenzenu Rivers waliwapiga goli mbili kule, wakaenda kule wakala sita.
Kwa hiyo sisi tukafungwe sita.
Tahadhari kwa Simba imekaa vipi?
Tukafungwe sita, Simba hii kafungwe sita. Msikalili maisha jamani. Waandishi msikalili maisha. Huu ni mpira unachezwa dakika 90, wanaume 22 wako uwanjani wanamenyana. Simba leo imecheza kibingwa, imecheza kikubwa, imecheza kiwanaume zaidi. Imecheza na kuonyesha taswira kwamba kwa nini sisi tunashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukisema ukitufanyisha huyo Liva anacheza mashindano gani?
Shirikisho.
Sasa unaona sasa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba wataenda kupaki basi kule Morocco.
Sasa Liva anacheza shirikisho.
Unadhani wanaweza kupaki basi?
Sisi vyovyote tunataka sisi nusu finali, wapaki basi, wafunguke, wafanyaje nusu finali. Umenielewa? Hicho ndio kitu ambacho tunataka sisi basi. Yaani sisi hatuna shughuli nyingine zaidi ya nusu finali. Tunafikaje? Lazima tushinde ama lazima tuzuie. Umenielewa?
Kay Mziwanda amesema Simba imecheza kiume leo. Timu gani inacheza kikike hapa Tanzania?
Tukubaliane dakika moja lakini. Sasa swali gani hilo?
Simba imecheza kiume, timu gani inacheza kikike?
Tumemaliza? Hakuna timu inacheza kikike. Kuna ligi kuu tu ya wanawake Tanzania bara kaka.
Kesho Yanga anacheza, unawaambiaje wapinzani wako?
Wafunge, washinde njaa.
Washinde njaa? Asante sana.
Washinde lakini njaa.
Kay Mziwanda, tumeiona Simba.
Tulikubaliana ni dakika moja. Mpaka imezidi hivi.
Mimi nimekuja nimechelewa.
Mwachelewa. Yaani nia yenu leo waandishi wa habari mmenikomoa. Yaani mnalipa zile ambazo nilikuwa namikimbia.
Ni wajibu wako kuongea.
Wajibu wangu. Na ni wajibu wangu pia kukaa kimya. Haya tuendelee.
Tumetazama mpira vizuri tu katika dakika 90 za mchezo hapa Benjamin William Mkapa. Unadhani Simba imeweza kuwawini wapi Wydad Casablanca?
Nafikiri sisi leo tulidominate mchezo kwenye kila idara. Kila sehemu tuliwaweza. Kila sehemu kwenye kila idara, ila tu ni umakini kidogo wa wachezaji wetu wameshindwa. Acha roho mbaya wewe.
Twende, twende, twende.
Umakini kidogo wa wachezaji wetu umeshindwa kutupatia idadi kubwa ya magoli, lakini yule eneo wamepambana kwa namna moja ama nyingine. Ni uwezo tulizidi leo. Kama sisi tulivyofungwa na Raja Casablanca tukasema hivi tumezidiwa uwezo leo, wenzetu walikuwa bora zaidi, na sisi leo Wydad tumewazidi. Tumeelewa? Kuna ubora tumewazidi, na ndio maana sisi leo tumecheza mpira na sisi ndio tumekosa magoli mengi kuliko wao. Wao sidhani kama wana shoot on target. Wanalo zaidi ya zile kona kona na nini mawili sijayaona sasa.
Wanayo mawili.
Wewe ndio umeona unaniambia. Kwa hiyo leo tumecheza kikubwa sana. Swala la sisi kuingia nusu finali ni swala ambalo lipo kwenye mikono yetu, ni swala ambalo lipo kwenye maamuzi ya wachezaji wetu. Naamini kabisa wachezaji wetu wakiongeza umakini kidogo tu, Raja Casablanca shughuli anayo.
Tukiwatazama wachezaji mmoja mmoja wa Wydad wako bora zaidi ya Simba. Kweli si kweli?
Sijui.
Kwa viwango vya ubora vya mchezaji mmoja mmoja.
Of course ni kweli. Ni kweli wana wachezaji wana ubora, lakini hii ni timu, hii sio mchezaji mmoja mmoja. Hii ni timu na ndio maana wanakuwa 11 uwanjani. Kitimu leo tumewazidi, lakini kusema mchezaji mmoja mmoja ana ubora, of course wenzetu kisoka wako juu, na sisi ni watu wa kukubali kwamba Wydad Casablanca ni yule ni bingwa mtetezi, kidogo tunampa heshima yake kwa namna moja ama nyingine, lazima muheshimu. Hiyo ndio falsafa ya mpira wa miguu. Ukienda kwa matokeo yako, ukienda kwa wanasema polimilai, utaumbuka. Sisi sio wazee wa polimilai, tunamheshimu mpinzani wetu, na leo tulicheza kwa heshima kubwa sana. Tulijua kwamba huyu ni bingwa mtetezi, tulijua kwamba tunacheza kwenye ardhi ya nyumbani, lazima tuwafurahishe wana Msimbazi, lazima tuondoke hapa tukiwa tumefurahi. Tumefurahi na tunaamini kwamba Wydad Casablanca hatujamalizana naye.
Kumekuwa na masononeko baadhi ya mashabiki wa Simba kwa kocha Robertinho kuchelewesha kuingiza sabu. Kwa upande wako AK Mziwanda, umeliona hii?
Nafikiri wamwachie kocha afanye kazi yake. Samba Loketo ifanye kazi yake. Tuwe na nidhamu ya kuheshimu professional ya mtu. Ehe, lakini na hata yeye mwenyewe kama anaona kuna mahali amekosea basi atarekebisha. Si ndio kazi ya mwalimu? Ni kufundisha, kuangalia makosa alikosea wapi arekebishe. Kwa hiyo ni jukumu pia la shabiki kwa sababu ukimwona shabiki analalamika sio kama haipendi timu yake. Analalamika kwa sababu ana mapenzi ya dhati na timu yake. Analalamika kwa sababu anataka matokeo mazuri na timu yake. Kwa hiyo ukimwona mshabiki amepanic na nini na nini, usimhukumu. Ana haki pia. Ni haki yake. Ni haki ya kila shabiki kutoa maoni yake kwa muda wowote na wakati wowote, ili mradi tu usivunje sheria za mpira. Sasa usivunje sheria ya mpira, ila unaruhusiwa kutoa maoni yako. Mchezo wa mpira, mchezo wa wazi unaonekana hadharani. Si umeelewa? Kama wao wameliona hilo, basi mwalimu kama anaona lina tija basi atalifanyia kazi. Yes mwalimu, tumemwamini, tumempa kijiti, tumemwajiri, mwacheni afanye kazi yake.
Kocha wa Raja Casablanca mchezo uliopita hapa Tanzania katika uwanja Benjamin William Mkapa, baada ya mpira kuisha, Raja kupata ushindi wa mabao matatu, aliulizwa swali kocha wa Raja Casablanca aliambiwa kwamba umeona mchezaji yoyote kwenye kikosi cha Simba kwa ubora?
Kwa bila.
Akasema hakuna hata mchezaji mmoja. Jana kwenye press ya kocha wa Wydad Casablanca Nelo tena pia amerudia kosa hilo hilo jibu kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye yeye anamhofia. Kilichotokea leo kimekuwa tofauti na vile ambavyo yeye alivyokuwa ametegemea. Nyie kama mashabiki wa Simba na wanachama kiujumla wa Simba, hii kwenu mmeipokea vipi labda au labda haiathiri chochote labda kuonekana kama
Sidhani kama inatuathiri. Ni vitu vya kawaida sana. Mpira unataka heshima. Mpira hutaki polimilai. Mpira unataka discipline. Sawa? Na sisi ndio mabingwa wa kuwafunga watu magoli na kuwafunga watu midomo. Sawa sawa. Yeye ana mtazamo wake na ukubwa wake kusema bwana mtu fulani sijaona kuna ubora na nini. Hayo ni maneno yake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi kwa tunachukulia ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida sana kaka. Kwa hiyo sisi tunaanza kumeti yeye kaona hamna mchezaji mwenye ubora sio na nini. Sisi ubora wetu uko uwanjani, sio kwenye mdomo, upo uwanjani. Kwamba tunakuonyesha kwamba sisi kutaka kuwa bora, sisi ni mabora kwa namna hii. Leo Johnny Baleke ametia kamba, Kibu Dennis ametoa assist. Leo Clatous Chota Chama mzee wa Locomotive Vende amewakosa kosa sana, lakini leo Pape Ousmane Sakho pia ameonyesha kwa nini yeye alichukua kiatu bora barani Afrika. Sasa aswa alidanganya, ni yeye tu alishindwa kufanya maamuzi, makosa madogo madogo.
alidanganya, ilikuwa kama penalty.
Lakini leo ilikuwa goli kabisa. Tena ilikuwa goli la tobo. Yaani nilikuwa naliona kabisa tobo tobo.
Wengi wanasema kwamba zinasababishwa na hali ya utoto labda.
Sasa hao ni watu ambao hawajui mpira kaka. Hivi unaweza kuchukua mawazo kwa watu kama hao ya watu ambao hawajui mpira?
Ni maoni ya mashabiki nao pia.
Ni watu ambao hawajui mpira. Umenielewa?